Kwa mwakilishi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, salamu. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa tarehe 27 Oktoba mwaka 1959 katika kijiji cha Chato, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, ambayo kwa sasa ni wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kati ya mwaka 1967 hadi 1974. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya seminari Katoke, mkoa wa Kagera mwaka 1977. Alihamia shule ya sekondari ya Lake iliyopo mkoa wa Mwanza na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1978. Baadaye alijiunga na elimu ya juu shule ya sekondari Mkwawa mkoa wa Iringa kati ya mwaka 1979 hadi 1981 na kuhitimu kidato cha sita. Mwaka 1981 hadi 82 alijiunga na chuo cha ualimu Mkwawa na kutunukiwa stashahada ya ualimu ya masomo ya sayansi katika fani ya kemia na hisabati. Kati ya mwezi Julai hadi Disemba mwaka 1983 alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria katika kambi au kikosi cha Makutupora mkoa wa Dodoma. Aidha, mwezi Januari hadi mwezi Machi mwaka 1984 alihamishiwa katika kambi ya mafunzo ya JKT Makuyuni mkoa wa Arusha. Mwezi huo huo alihamishiwa kikosi cha kujenga taifa Mpwapwa mkoani Dodoma na kumalizia mafunzo yake mwaka huo mwaka 1984. Kati ya mwaka 1985 hadi 88 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kusoma shahada ya kwanza ya sayansi ya walimu katika masomo ya kemia na hisabati na kutunukiwa shahada ya kwanza. Kati ya mwaka 1991 hadi 94 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamili katika fani ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza. Aidha, kati ya mwaka 2006 hadi 2009 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu ya kemia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kuhitimu masomo ya stashahada ya walimu kati ya mwaka 1982 hadi 83 alifundisha katika shule ya sekondari Sengerema iliyopo mkoa wa Mwanza masomo ya kemia na hisabati, na kati ya mwaka 1989 hadi 95 alifanya kazi kama mkemia mkuu katika chama cha ushirika cha Nyanza Mwanza. Kati ya mwaka 1995 hadi 2015 alikuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki mkoa wa Kagera. Kati ya mwaka 2000 hadi 2005 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na kati ya mwaka 2005 hadi 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na kati ya mwaka 2008 hadi 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, na mwaka 2010 hadi 2015 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Wakati akiwa mbunge na waziri alishika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi kama ifuatavyo. Mwaka 2014 alishiriki katika bunge maalum ya kutunga katiba akiwa mbunge wa bunge hilo na mwenyekiti mwenza, yani co-chair wa mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya makazi, yani UN Habitat. Alishika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Mwaka 1977 alijiunga na Chama cha Mapinduzi na kushika nyadhifa zifuatazo. Alikuwa mbunge wa kamati ya siasa ya wilaya, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Alijitoa kukitetea chama na kuhakikisha kinapata ushindi. Alishiriki kikamilifu katika kuwafanyia kampeni wagombea wa CCM katika uchaguzi ndogo zilizofanyika katika majimbo ya Busanda, Biharamulo Magharibi na Igunga na kupata ushindi. Katika mkutano mkuu wa CCM tarehe 11 hadi tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2012 alikuwa miongoni mwa waziri wachache waliopata fursa ya kuelezea mafanikio na ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hususan katika sekta ya miundombinu. Tarehe 11 Julai mwaka 2015 Mkutano Mkuu wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi ulimchagua na kumteua kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kati mwaka 2016 hadi 2017 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka 2019 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, na mwaka 2016 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hadi alipofariki tarehe 17 Machi mwaka 2021. Kwa kutambua mchango wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika taifa la Tanzania na utumishi wake, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili.